Bwana wewe sasa mbona unasema hivyo unatukosea? Mimi nafikiri washabiki wa Simba kwa aueni yao ya msimu huu unaokuja, aueni yao ili waweze na wao kufanya vizuri, waombee mechi ya tarehe 12 wafungwe na Yanga.
Eh? Wafungwe.
Yaani waombee hiyo ngao ya jamii hiyo tarehe 12 wafungwe.
Na sio akimfunga Yanga ndio inakuwa mwanzo mzuri
No, no, no. Aueni yao Simba
ya kuweza kupata confidence zaidi.
Unaweza unajua ukashinda ngao afu ukaenda kufunga, ukaenda kufanya vibaya kwenye ligi. Aueni ya Simba kwenye msimu huu, sijui narudia tena, waombee tarehe 12 wafungwe na Yanga. Hiyo ndio itawasaidia kwa sababu wakifungwa kila maneno yataibuka, kila mtu pale tutachapika bakola, bwana tusajilieni wachezaji hapa, hatuna wachezaji na nini.
Mwalimu.
Watapata muda zile siku 3 zitakazobaki watakiseti vizuri kikosi chao na watajua kweli wana matatizo na watajua matatizo yao yako wapi ili waweze kuyafanyia kazi. Ila wakishinda, maana yake yale matatizo yao hawatoyaona, ndio itaenda kuwa kosti kwenye msimu mzima. Kwa hiyo waombee Yanga wawasaidie kuwafunga ili viongozi wao wajue kuna shida kwenye usajili, yani wacheze bado timu yao Ehe, kwa huu usajili ule waliofanya, usajili ule bado Umeelewa vizuri?
Kwa usajili waliofanya dirisha hili kubwa la maigizo mapya.
Simba wamefanya usajili wa kawaida, hiyo ipo wazi. Kwa hiyo
Pengine ni kwa sababu ya wachezaji waliopata dirisha dogo la usajili ama
bado wale walitakiwa waongeze wale wale, sio wameshindwa kuwapa ubingwa vile vile wa ligi, si ndio? Sasa wenzao angalia watu waliowaongeza. Mimi kidonge kichungu, lakini dawa ule uchungu ndo huu unawapa ukweli, mchungu ndo ya Simba waombee Yanga wawafunge, ndio watawasaidia kwenye msimu huu. Wanaweza wakashinda wao ile mechi moja wakapata maumivu msimu mzima, timu yao ile bado ile. Angalia wenzao walivyosajili serious. Simba waangalie Azam, waangalie Yanga walivyosajili. Kwa hiyo Simba ule usajili bado. Washabiki wa Simba, narudia tena, waombee wafungwe tarehe 12 na Yanga.
Kwa mpaka hivi sasa Yanga unaona imekamilika.
Yanga imekamilika kila sehemu, wawili wawili. Ushambuliaji hapa kuna Tule, Shalulile, Mzize.
Watatu.
Huko kwenye mawinga ndo usiseme, akina Okello huko kote huko. Umeelewa? Midfield hapa usiseme. Wameongezeka watu wa shoka pale, sio mchezo. Vitasa wameongeza. Sijui tunaelewana. Yaani Yanga wamesajili beki, viungo, mawinga, mastreka, yaani timu nzima.
Na wengi wanajiuliza kulikuwa kuna sababu gani ama haja gani ya kusajili ya beki mwingine kutokea pale Red Arrows ya South Africa.
Haja ilikuwepo kwa sababu Baka na nino Jobu ana shida, si ndio?
Sahihi.
Asinki katoka, kwa hiyo yule kachukua nafasi ya Asinki, kwa hiyo anabaki yule anabaki Baka na Mwamnyeto. Kwa hiyo akirudi na pale, alafu kuna Mohamed yule kutoka Mashujaa, akirudi na Jobu shughuli ile, kwa sababu pale katoka Asinki kaingia beki mpya. Kwa hiyo pale yani ilikuwa lazima wafanye hivyo, katoka mtu kaingia mtu, umeelewa? Kwa hiyo hapo hamna shida. Yanga wamesajili vizuri sana msimu huu, yani tunasema wenyewe tunasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Yani sajili za Yanga msimu huu wamefanya vizuri, yani labda tu iwasaliti kwenye ligi ikianza. Unajua sometimes changamoto pia ya ligi na nini, unaweza watu kama umesajili vizuri alafu wasiclick, hiyo inaweza kutokea, ila wamesajili vizuri sana msimu huu.
MNOLELA kwema?
Kwema, vipi?
Safi. Umeona jezi za Young Africans ukizilinganisha na za Wekundu wa Msimbazi, unafikiri nani amefanya design nzuri zaidi?
Jezi zote nzuri, zote kali kwangu mimi, kwa macho yangu zote nzuri. Unajua Zote nani tena na kuongezea hata za Azam nazo nzuri.
Umeziona?
Yaani msimu huu nafikiri kwenye jezi designer wao wako safi. Mimi kwa mfano jezi za Yanga ile nyeusi ile imenikosha na lazima niinue, Lazima nivae nyeusi.
Nyeusi.
Yaani kuna Yanga nyeusi imenikosha, nitanunua nitavaa. Simba watu wanazipenda zote, nyeupe sio nyekundu, zote nzuri, ila mimi ya blue nitanunua nitavaa.
Ndio naipenda.
Ila jezi zote nzuri. Sasa kila mtu na macho yake. Sasa inawezekana labda mtu kaona labda za Simba kashaziona, unaanza sasa kuanza ni zipe time. Alafu usizione jezi kwenye TV au kwenye mtu, nenda kachukue live.
Watu ni kama wanazikosoa, wanasema ubunifu ni kama umekuwa umepungua.
Wao kila mtu na macho yake, kila mtu na anachokipenda. Mimi simsemei mtu hapa. Jezi nzuri, mimi kwangu nimeona jezi nzuri zote tatu.
Tena kuna wakati naipenda hadi ile ya kijani na inanivutia vile vile. Jezi nzuri sana, sikwambie mtu tena Yanga hata za mazoezi kali.
Mno.
Nani msimu huu wote wametoa jezi nzuri, jezi nzuri.
Basi tukiweka nukta hapo sasa, tuzungumzie sakata la Feisal Salum Feitoto. Kila msimu anahusishwa kwenda Simba, kwenda Young Africans, na hapo jana nimesikia moja ya interview yako ukithibitisha kwamba Feisal ni kijani na njano.
Fei anaenda Yanga. Mimi si unajua ndo mshikaji wangu yule, mtu wangu sana. Mwanzo si nilikuwa nakwambia anaweza kwenda Simba. Na ila habari nilizokuwa nazo mimi kuna asilimia kubwa sana Feisal akaenda Simba.
Na ulinihakikishia.
No, akaenda Yanga kwa sababu taarifa ninazo ni kwamba ya Simba walimtengea kiasi cha bilioni 1 Feisal na mshahara wa milioni 60, na Feisal alikuwa yupo tayari kusaini Simba. Ishu ilikuwa tu ni Simba kumalizana na Azam, ndo tatizo lilikuwa hapo. Ila sasa walivyoshindwa kumalizana Simba na Azam, Young Africa wamesikia dili, okay, kumbe mchezaji anaweza kupatikana. Feisal wamekutana na boss Ghalib Said GSM. Kijana una shida nini? Kaa chini bwana, huko kwani shilingi ngapi unapewa? Mimi napewa B moja. Tajiri GSM amedouble mara tatu, hapa kuna B tatu, Saini hapa.
B tatu.
Kijana ameuka, hela unaijua tena ilivyo, mawazo yamebadilika.
Akasija.
No, inawezekana bado, ila sasa kijana nafikiri maamuzi yake ya mwisho kwamba ataweza kwenda Young Africa. Sasa kinachobaki ni Young Africa wao kumalizana na Azam FC, ambapo naona sio shida kubwa sana kwa Yanga na Azam kumalizana, kwa sababu hakuna mchezaji ambaye asiyouzwa, umeelewa? Na ndio maana hata mkataba wowote vipo vifungu ambavyo unaweza vile vile ukavunja mkataba. Kwa hiyo Yanga tu hao wataangalia wakae wapi.
Kwa hiyo kikwazo ambacho atakutana nacho Young Africans hivi sasa ni dhidi ya Azam FC.
Yani hapo kilichobaki ni makubaliano ya Azam na Yanga, ambapo mimi kwa the situation nilivyoiona ya siku za karibuni mahusiano ya Azam na Yanga sioni kama wana mahusiano mabaya, naona yanaweza yakazungumzika. Yani mimi nilikuwa kwangu mimi ilikuwa ni ngumu kuamini kama Fei atakubali kucheza Yanga kuliko Azam kuwauzia kufanya biashara na Yanga. Kwa sababu mimi nilikuwa ndio iko naona kigumu, lakini kama Feisal ameweza kubadilisha nafikiri msimamo, mtazamo, kukubali kusaini Young Africa, iko ndio kitu mimi nilikuwa naona kigumu zaidi kuliko hata Azam kumsaini.
Ni wakati sahihi sasa wa Fei kwenda kupata changamoto kwenye timu zingine? Ni wakati wake sahihi.
Inawezekana akaweza kufanya hivyo. Unajua mchezaji unaweza ukacheza sehemu lakini wewe mwenyewe sasa ukajipima, okay, mimi niendelee kucheza hapa ama niondoke. Siwakosei heshima Azam. Azam ni timu kubwa pia, timu ambayo ina uwezo wa kumiliki wachezaji wakubwa, ina uwezo mzuri wa kulipa hela wachezaji, na katika timu ambayo mimi naamini kama ikiwa mchezaji shida yake ni hela tu, Azam hakuna timu inaweza kuwashinda kwenye kutoa hela. Sasa ukiacha hela, kuna kitu kinaitwa mafanikio, umeelewa? Mataji, labda tunasema zawadi kwa mchezaji mwenyewe. Sasa shida kubwa kwa Azam tu inakuwa katika vikombe, umeelewa vizuri, mafanikio ya timu pale ndo kwenye shida, ambapo wachezaji wengi sasa wakubwa, ukiacha kupata hela, anataka ashinde nini, umeelewa, mwisho wa siku. Sasa Azam hapo ndo changamoto yao inakuwa. Kwa hiyo Feisal anajua labda nikitoka Azam, nimesha Azam hela sio shida na nimeshapata hela. Naweza labda nikaenda Young Africa nikapata hela na bado nikapata mafanikio, nikaendelea kupata hizo trophy nikazishinda pia, mwisho wa siku nanyanyua kwa hapa nimeshinda hiki. Kwa hiyo sometimes mchezaji anaweza akatoka timu kama Azam sio kwa sababu anashindwa kulipa labda timu ndogo, shida ni mafanikio, anataka vikombe. Sasa Azam kwa muda mrefu sana wamekosa hivyo vikombe. Na ndio maana unakuta wachezaji wazuri tu Azam watacheza kama Dube pia anataka kuondoka, maana ataenda Yanga, anataka kabla niende Simba, kwa sababu anaenda kufuata trophy, anaenda kufuata mafanikio kama mchezaji. Kwa hiyo hii ndio sehemu ambayo Azam pekee waliobaki nayo. Kama vikombe vikianza kuja, wachezaji watabaki. Kwa sababu mimi naamini Azam ni timu inalipa vizuri, inatoa Hela za usajili safi, mabonus nzuri, wachezaji wanaishi vizuri, wana uwanja mzuri, umeelewa? Kwa hiyo issue inakuja hapo tu inapokuja swala zima la mafanikio, ndio wachezaji wanavyoshindwa kuvumilia.
Dirisha la usajili linakaribia kuisha muda wake na mpaka hivi sasa kila timu imeshafanya usajili wake. Ukizitazama Yanga, Simba, unaona ni timu gani pengine imefanya usajili bora, na pengine kwa Simba ama kwa Yanga unaona pengine ni kwako wewe, kwa mtazamo wako unaona pengine hii sehemu ama hii nafasi ilitakiwa ipatikane mtu mbadala na aliyepo pengine aliyekuwepo pia mpaka hivi sasa, wewe unaonaje?
Kwanza katika swali la kwanza la timu gani imefanya sajili bora, kwangu mimi Young Africa.
Yanga. Kwa nini?
Yes, Young Africa. Nimeangalia wachezaji wote waliowasajili Young Africa mpaka sasa ndo timu ambayo mpaka sasa imetuletea mchezaji mfungaji bora wa muda wote wa ligi ya South Africa, Shalulile.
Peter.
Umeelewa vizuri. Mpaka sasa Young Africa wametuletea nembo. Unajua mpaka sasa hivi ujue mtu kama Shalulile ndo anazungumzika tu kwenye ligi yetu. Shalulile hata mataifa ya nje. Hata ukiangalia sijui kina Tule wale wote unaona kabisa ni wachezaji wakubwa. Umeelewa vizuri. Unaona kabisa da safari hii Young Africa kweli wapo serious. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo mimi binafsi kuna nyakati nilisema Azam FC ndio wamesajili vizuri, ila kwa sasa baada ya kufanya hizi sajili hapa kati za kina Shalulile Tule nimehama upepo.
Ni Yanga.
Young Africa wamesajili vizuri sana sana, na mimi tu nitoe rai kwa Simba Sports Club na washabiki wao waniwie radhi kwa hiki nitakachokiongea, kwa sababu wanaweza wakasema Mnolela bwana, wewe sasa mbona unasema hivyo unatukosea.
Bila shaka.
Mimi nafikiri washabiki wa Simba kwa aueni yao ya msimu huu unaokuja, aueni yao ili waweze na wao kufanya vizuri, waombee.